Haya, okay. Mpenzi msikilizaji, Teacher Chollo Master, leo tunaenda kufanya kipindi muhimu sana cha masuala yetu ya fasihi na uchambuzi wa vitabu. Kwa hiyo hapa leo tunaenda kucheki nadharia ya formalism, literary theory in I Will Marry When I Want play. Kwa hiyo hapa tunataka tufanye application ya nadharia hii ya formalism katika tamthilia ya I Will Marry When I Want iliyoandikwa na Ngugi wa Thiong'o na Ngugi wa Mirii. Mimi mwandishi nilioandika haya makala ni Teacher Chollo Master. Napatikana kwa namba za simu 0712048782. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa ajili ya ufundishaji zaidi na uchambuzi zaidi wa masuala ya vitabu. Vile vile usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika akaunti yangu ya katika channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe pale na kulike. Haya, nini maana formalism? Tusipoteze muda. Formalism theory of literature it is kwa hiyo tunapozungumzia formalism theory of literature tunamaanisha it is a theory, ni nadharia which emphasizes the importance of the text's form and structure. Kwa hiyo hii ni nadharia inayojikita sana kudili na text, yani maana yake vile vitu vilivyoandikwa and structure na muundo. So it implies that much emphasizes is in form and not its content. Kwa hiyo hii inajulisha kwamba uchocheo mkubwa katika masuala ya fasihi uwe katika form, muundo, and not its content, na sio maudhui yake. So it focuses on language use. Kwa hiyo vipengele ambavyo vitajadiliwa katika formalism, tujikite sana katika matumizi ya lugha, style, mtindo, setting, mandhari, character, wahusika, rather than contents and themes, bila kuangalia maudhui pamoja na dhamira zake. So now we are going to analyze. So analysis of the play I Will Marry When I Want by using the formalism theory of literature. Kwa hiyo hapa tuna apply kitabu chetu, tuna apply hii nadharia katika kitabu chetu cha I Will Marry When I Want ambayo ni tamthilia yetu. Tunaanza kipengele cha kwanza, the title. Title of the book is both symbolic and satirical. Kwa hiyo kichwa cha habari hiki kinazungumzia masuala ya symbolic, maana yake ni ishara, and satirical. Kwa hiyo kichwa cha habari ni ishara na dhihaka. Firstly, the title of the book symbolizes freedom of some character, especially female character. Kwa hiyo tukisema hiki kichwa cha habari ni symbolic tunamaanishaje? Kwamba kuna baadhi ya wahusika like Gathoni, mhusika huyo wa kike kama vile Gathoni alikuwa amezungumza hii title aliitaja. She says, yeye alisema, "Sorry, I shall marry when I want, nobody can force me into it." Kwa hiyo yeye alisema kwamba mimi nitaolewa nitakavyotaka, hakuna mtu wa kunilazimisha. Kwa hiyo alipozungumzia masuala ya ndoa alimaanisha kwamba here her words symbolizes freedom, she want to make her own decisions. Kwa hiyo haya hapa alikuwa ameyataja maneno kumaanisha uhuru wake ambao anataka nini haufanye. Secondly, vile vile the title of the book is satirical. Kichwa cha habari ni dhihaka. Writers used the character like drunkard, Kamande wa Munyui. Mwandishi ametumia mhusika ambaye ni mlevi ambaye ni Kamande wa Munyui who sings song, ambaye alikuwa huimba, anapenda sana kuimba hii nyimbo. "I will marry when I want since all padres are still alive. I shall get married when I want since all sisters are still alive." Nitaoa nitakavyotaka mimi, kama kuoa dili, mbona wale mapadri na masista wa kanisani bado wanaishi? Kwa hiyo yeye alifanya hivi just for fun and to make people laugh na kuwafanya watu wacheke, lakini mwandishi alimsatirize huyu drunkard, anapoteza muda mwingi kwa ajili ya kufanya hizo funny issues, vitu vya kuchekesha chekesha. Alitaka mock yani maana yake kwamba amng'ong'e kwa kumtaka habadilike, especially for poor and unemployed people, wa change their personality, wabadilishe utu wao badala ya kupoteza muda, kwamba they have to work hard for their future, inabidi wafanye kazi kwa juhudi kwa maisha yao. Kipengele kingine kilichojadiliwa ni language use, matumizi ya lugha. Hapa tunasema the language used in this book is simple, clear and symbolic. Lugha iliyotumika katika kitabu hiki ni rahisi, inaeleweka na symbolic, na lugha ya ishara. Mfano, writer used some sayings. Examples, mwandishi ametumia sayings, misemo kama ifuatavyo. Anasema msemo wa kwanza, "Poverty has no hero," maskini hauna shujaa, Kigunda alisema. Msemo wa pili, "One who judges knows not how he will be judged," yule anayejaji wenzie kwa kile anachokijua sio sio kile ambacho wenzao watamjaji. Huo ni usemi wa pili. Usemi wa tatu akasema utaona cha mtema kuni. Huo ni usemi wa Kiswahili. Kwa hiyo matumizi ya misemo katika lugha yametumika. Vile vile there is uses of abusive language. Kuna matumizi ya lugha za matusi, kwamba hapa mwandishi ametumia lugha za matusi in order to show educational level of the people na civilization, namna ustaarabu wa watu, kwamba most of the people lack wisdom, especially watu kutoka tabaka la chini wanapenda sana kutukana tukana matusi mbele za watoto wao. Aya, mfano hapa Kigunda alikuwa ametukana mbele ya mwanawe, anasema amesema kwamba a man brags about his own penis however tiny. Mwanaume anajivunia kilungu chake mwenyewe ingawa ni kidogo, hata kama ni kidogo, mnasema kibamia si chake. Kwa hiyo Kigunda alizungumza maneno hayo mbele ya mwanawe kuonyesha kwamba yeye amelack wisdom, hana hekima. Aya, kitu kingine kilichojadiliwa, aya, ukiacha hivyo, there is uses of religious language. Kuna matumizi ya lugha za kidini. Examples wanasema God creator of heaven and earth, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Aya, Jesus is our Lord, Yesu ni nani? Ni Bwana wetu au Yesu ni baba yetu. So furthermore, vile vile there is uses of code switching. Kuna matumizi, kuna uchanganyaji wa lugha au barbarism au usheuzi, where writer mixed the two languages, ambaye mwandishi amechanganya lugha mbili for emphasize, kwa ajili ya kusisitiza. Mfano, Kigunda anamwambia mwanae Gasoni, if I see or hear that again, utaona cha mtema kuni. Nikiona, kama nitaona au kusikia hivyo tena, utakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo alichanganya lugha mbili kuonyesha msisitizo kwamba ataona cha mtema kuni. Kitu kingine kilichojadiliwa, uses of literary devices. Kuna mbinu mbalimbali ambazo zimetumika za kifasihi like figure of speech, kama tamathali za semi. Mfano, uses of symbolism, matumizi ya ishara. Ishara ni nini? Is the act of using some words to represent something else. Ni kile kitendo cha kutumia baadhi ya maneno kwa ajili ya kuwakilisha kitu kingine. Mfano, kuna maneno mbalimbali yametumika katika hiki kitabu cha I Will Marry When I Want kumaanisha vitu vingine. Mfano, marriage, ndoa ina symbolize justification among the two others or commitment. Yani ndoa inaonyesha udhihirishaji wa wapendanao wawili au hali ya kujitoa, yani kwamba wameamua. Bed bugs, kunguni wana symbolizes a class of exploiters, ili tabaka la wanyonyaji who exploit poor people. Mfano Ahabu Akioi anapomnyonya Kigunda na wanavyowanyonya kina Gikahamba. Vile vile kuna matumizi ya trumpet. Trumpet symbolizes a call of unity. Tarumbeta limetumika kusymbolize wito wa umoja miongoni mwa maskini wakapambane dhidi ya wanyonyaji. Scorpion, nge symbolizes exploiters. Hawa nge wanamaanisha wanyonyaji who torture poor people, ambao wanawanyonya na kuwatesa watu maskini. Kuna matumizi ya gun and sword, yani bunduki na upanga, symbolizes the presence of struggle between rich and poor. Hii inamaanisha uwepo wa mapambano kati ya maskini na matajiri. Haya, kwa hiyo gun ina nguvu na sword ambao ni upanga una nguvu. Kwa hiyo unaonyesha kwamba mapambano ya maskini na matajiri ni mapambano magumu sana. Maskini hana nguvu mbele ya matajiri. Vile vile kuna rhetorical questions, kuna matumizi ya tashtiti, yani maswali yasiyohitaji majibu. Question which do not need answers, maswali yasiyohitaji majibu. Mfano, alcohol will now employs him. Kwa hiyo pombe itamwajiri. Kwa hiyo anakunywa pombe, kwa hiyo pombe itamwajiri. As drinking become work. Je, unywaji wa pombe umekuwa kazi? Kwa hiyo anakunywa pombe anaacha kazi. Kwa hiyo kuna maswali yaliulizwa na mhusika wa Ngesi ambayo hayahitaji majibu. Haya, matumizi ya euphemism. Euphemism maana yake matumizi ya tafsida. So is a figure of speech where fierce and pleasant words used replaced by what? Less abusive words au maneno mazuri mazuri. Kwa hiyo hapa tafsida ni yale maneno makali au maneno ya matusi wanaya replace na maneno ambayo ni mazuri, yanapendeza machoni mwa watu. Mfano ukitaka useme naenda kujisaidia, kwa hiyo pale unakuwa umetumia tafsida. Haya, mfano hapa alisema Gaston being a child. Yaani huyu baba anamwambia mkewe kwamba mwanetu Gaston kutokana kuwa mtoto, does she realize that men have prickly needle? Hivi huyu mwanetu anatambua, huyu binti yetu anatambua kwamba wanaume wana kirungu kilichochongoka kwa mbele? Kwa aliongea hayo maneno, katumia prickly needle kumaanisha sehemu ya mwanaume, sehemu ya uzazi wa mwanaume. Kwa hapo akutumia matusi, alificha. Vile vile kuna matumizi ya barbarism, usheuzi, uchanganyaji wa lugha mbili, mixing of the two language. Mfano, Go away, ebu nenda na uchunge mdomo wako. If I hear or see that again, kama nitaona au kusikia hivyo tena, utaona cha mtema kuni. Kwa hiyo tunatumia barbarism for artistic effect au to emphasize au kusisitiza. Kwa hiyo Kigunda alimwambia mwanawe. Hyperbole, matumizi ya kutia chumvi. Hyperbole maana yake is the exaggeration of the fact for artistic effect. Ni ile hali ya kutia chumvi. Ehe, your breasts are full. Your breasts were full and pointed like the tip of the sharpest thorn. Aya, kwamba hapa nani Kigunda alikuwa anamwambia mkewe, kipindi hiko wakati uko binti, chuchu zako zilikuwa zimejaa na zimesimama kama vile ncha ya nini? Kama ncha ya miba, mfano kama mpingo. Haya. Your eyes like the stars in heaven. Na macho yako alikuwa kama nyota kwenye mawingu. Kwa hiyo hapo anafananisha macho yake na nyota, kwa alikuwa anakuza kwamba macho yake alikuwa ni mazuri na yanang'aa. Aya, vile vile mbinu nyingine iliyotumika ni personification. Utumiaji wa tashihisi. Tashihisi ni nini? Ni ile mbinu, figure of speech of giving inanimate objects, vitu visivyokuwa vya kibinadamu kuvipa sifa ya kibinadamu kama vile kuona, kuongea, kutembea. Mfano, a tooth smiles at spear, yani jino liliutabasamia mkuki, yani jino limegewa hali ya kutabasamu kama mtu. So alcohol will now employ him, kwa hiyo pombe itamwajiri. Kwa hiyo pombe imegewa sifa binadamu ya kutoa ajira. Kwa hiyo hizo ni personification au kwa Kiswahili tunaita tashihisi. Haya, kwamba haya tena tunasema tena imagery. Haya, utumiaji wa picha kwamba imagery is the act of creating a mental picture, ni ile hali ya kutengeneza taswira kwamba nani msomaji akiwa anasoma anakuwa anatengeneza picha akisoma baadhi ya maneno. Mfano ukisema alikuwa jitu la miraba minne, unatengeneza picha kama unaliona. Kwa hapa baadhi ya imagery, taswira zimetumika kama ifuatavyo: The spear of Gikamba Wells, Gikamba's Wells. Haya, mkuki wa maneno ya Gikamba. Kwa hapa tunavuta picha, maneno ya Gikamba alikuwa makali, yanachoma au yanaweza kujeruhi kama mkuki vile. Aya, men have prickly needle, wanaume wana kirungu kilichochongoka kwa mbele. Kwa hiyo utavuta picha wana kirungu gani? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Vile vile matumizi ya satire. Satire maana yake ni zihaka. So the plays in hii tamthilia yetu is a full of satire, imejaa zihaka. Example of the title itself is satirical. Hata kichwa cha habari chenyewe ni zihaka. I will marry when I want. Hapa mwandishi alikuwa anakusudia kwamba baadhi ya maskini au unemployed people walikuwa wanatamka haya maneno. Mfano drunkard, a drunkard like Commander of Mnyui alitamka haya maneno akiwa anawafurahisha tu watu, anaona just like a funny kutamka hayo maneno na kuimba hiyo nyimbo, lakini mwandishi hapa alikuwa na mock kwamba haache kupoteza muda for nonsense, kwa ajili ya ujinga. Instead yeye anatakiwa akafanye kazi kwa juhudi. Haya, vile vile kuna matumizi ya simile. Simile kwa Kiswahili tunaita tashibia. Tunaita tashibia. Tashibia ni nini? Ni ile hali ya kuchanganya, ya kucompare two things, comparison of two things by using some conjunction, kwa kutumia viunganishi such as, kama vile like and as as, kama na as as. Mfano, as a black as charcoal, mweusi kama mkaa, unalinganisha kama hivyo. Your face shone like the clear moon at night, sura yako iling'aa kama mwezi usiku. Kwa hapo alilinganisha sura na inavyong'aa kama mwezi. We workers are like the monkeys, sisi wafanyakazi ni kama manyani. Kwa maana yake sisi tunahangaika hangaika tu kuwapambania matajiri. Kwa hiyo hayo maneno walitamkwa na Gikamba kwenye kitabu chetu. Na vile vile kitu kingine ambacho hapa kime nani, mbinu nyingine iliyojadiliwa ni metaphor. Metaphor maana yake ni sitiari. Sitiari ni nini? Is a device. Hii ni mbinu ambayo kwa Kiswahili tunaita sitiari ya of compare two things, unalinganisha vitu viwili without using conjunction, bila kutumia viunganishi kama vile like na such as as. Kwa hiyo hapa unalinganisha vitu viwili bila kutumia viunganishi. Mfano, organization is our gun, kwamba hili shirika ni bunduki yetu. The spear of Gikamba Wells, mkuki wa maneno ya Gikamba. Kwa hiyo hapo maneno ya Gikamba alilinganishwa na mkuki. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha kwanza cha uchambuzi wa aina nadharia ya formalism katika kitabu cha nani? Cha I Will Marry When I Want. Hii ni part 1. Kwa hiyo part ya mwisho tutakuja kumalizia uchambuzi wa characters, plot, setting na kadhalika. Kwa mpenzi msikilizaji, usikae mbali na channel yangu ya YouTube Teacher Chollo Master. Usisahau kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya mafundisho zaidi. Mimi Teacher Chollo Master napatikana kwa namba za simu 0712048782 kwa ajili ya uchambuzi wa vitabu zaidi, mashairi, Na novel ambao tunaita riwaya kwa Kiingereza. Kwa hiyo naomba usubscribe kwa ajili ya kupata mafundisho zaidi, uwe wa kwanza. Haya, bye. Kwa part 1 tumemaliza, kwa hiyo tutaposti na part 2.